Jambo mtazamaji, popote pale ulipo, natumai umekuwa na siku njema, na kwa moyo mkunjufu nakukaribisha kwenye makala ya Wako Wapi, makala uyapendayo, makala ambayo yanakujia kila siku ya Jumamosi katika taarifa za KTN Leo Wikendi saa 1:30. Hii leo tumepata fursa ya kipekee kuweza kuzungumza na mwanasiasa wa siku nyingi ambaye alikuwa katibu mkuu wa chama cha KANU, vilevile akakuwa balozi wa Umoja wa Mataifa kule New York, na vilevile mtazamaji, aliwakilisha wakazi wa Lurambi North na vilevile Lugari baadaye. Mtazamaji, si mwingine ila ni Mheshimiwa Burudi Nabwera. Tumekuwa tunamtafuta kwa siku nyingi, mmekuwa mnamuulizia yuko wapi siku hizi, anafanya nini, tumempata na basi ameweza kuwaeleza siku hizi yuko wapi na anafanya nini. Shukran sana. Na mheshimiwa, karibu sana kwenye makala Wako Wapi. Wakenya wamekuwa naulizia mheshimiwa alienda wapi, anafanya nini siku hizi. Tunataka ushauri wake kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yanajadiliwa humu nchini, na tunakushukuru sana kwa kuweza kutenga muda wako na kuweza kuzungumza nasi. Basi Wakenya wanauliza mheshimiwa yuko wapi, anafanya nini? Siwezi kuwasemea, najua umeniambia nimefika nyumbani, lakini tuambie wewe mwenyewe siku hizi uko wapi na unafanya nini?
Asante sana kwa kuja kuniona. Mimi niko tu tangu niwache. Kwa wakati mwingi nimekuwa nyumbani nikifanya kazi ya kulima. Kulima, kuna shamba kidogo nilinunua wakati nilikuwa balozi Amerika. Nilikuwa marehemu Tom Mboya na marehemu Masinde Muliro walinisimamia kwa Standard Chartered Bank. Wakati huo ilikuwa Standard Bank ya South Africa. Nikapata mkopo ya 100% na hivyo ndivyo nilivyonunua shamba langu ambalo limenisaidia sana hata kuelimisha watoto, hata na bado ninasaidia kwa uzee. Nimeuza karibu, iko karibu kuisha. Hiyo ndio nimekuwa nikijilinda.
Na mheshimiwa, ulijiunga lini katika siasa? Ulipata ushawishi kutoka wapi? Ilikuwa vipi ukajipata siasani?
Mimi niliingia kwa siasa wakati tulikuwa tuko karibu kupata uhuru. Nilikuwa niko ninasoma Ulaya wakati waheshimiwa wajumbe wa bunge wetu walikuwa wakija kuzungumza mambo ya uhuru, na wakati huo tulikuwa tunaenda Ulaya kama ni watu wazima. In fact nilienda nimekuwa mwalimu, nifanya kazi ya serikali. Kwa hiyo nilikuwa mtu mzima, nilikuwa naelewa nchi inaenda kupata uhuru. Lakini kabla ya kupata uhuru, wakati walifanya mazungumzo ya mwaka wa 60 61, walikubaliwa wawe nayo, na hata kuunda mambo ya kuunda KANU iwe chama kimoja, walizungumza wakati wako. Tulikuwa tu tukisikia wakizungumza, tukisaidiana kwa fikira iwe namna gani. Hata walikuja kama wamekubaliana waende wagawanye hiyo kazi namna gani. Wakati mzee Kenyatta yuko jelani, wamwekee hiyo kiti na wafanye mpango yote walifanyia London. Kwa hivyo wakati mimi nilirudi kama ni mtu mzima na ni kama niko na haja ya kuingilia siasa kidogo.
Na mheshimiwa, ulikuwa balozi wa Kenya ama Umoja wa Mataifa kule New York ukiwakilisha Kenya. Experience yako ukiwakilisha Kenya wakati huo ilikuwa ni ipi?
Sasa mambo ya kuwakilisha Kenya kwa mahali pawili, New York kwa UN na Amerika, ilikuja baada ya uchaguzi wa 1963. Kwa hivyo baada ya kura hiyo miezi 6 nilikuwa member wa East African Legislative Assembly. Alafu baadaye tulipopata uhuru sasa, ni kura tu ile iliyopika ya Madaraka Day. Hiyo ndio sasa ilitupeleka kwa uhuru. Sasa full uhuru ilipokuja, sasa ikawa Kenya ilitaka tuwe na mabalozi. Na baada ya wakati huo Jaramogi na Kenyatta walikuwa karibu sana, walikuwa wanazungumza, wakaketi wakizungumza na advisors hao, wakasema sasa mimi nilikuwa mmoja wapo wale 6 walichaguliwa kama ambassador wa Kenya wa kwanza kuenda nje, na tulikuwa ambassador 6 kutoka kabila 6.
Pwani Shako, Ukambani Mati Mwili, Matayo Muli, Dr. Karanja Ukikuyuni, Kurgat, alikuwa Kurgat kutoka Kericho, Adalo Tuko kutoka kwa Ujaluo, na mimi nikatoka Western. Alikuwa, lakini deputy yako alikuwa awe mtu kabila nyingine. Sasa ilikuwa inataka tuende kama watu wa kabila moja, na kila kitu mlikuwa mkizungumza, ofisi mnafanya kazi mnazungumza hivyo. Hata wakati huo, wakati wa Kenyatta ilikuwa interesting, hata tulikuwa tunapewa wapishi kutoka hapa nyumbani, hata dereva. Sasa alitaka ati mambo inafanyika kwa embassy watu wengine wasijue, lazima kuwe na siri ya kutosha. Hivyo ndivyo tulivyoanza. Mimi nilikuwa na dereva Mkikuyu na mpishi.
Jinsi ulivyozungumzia uwakilishi wa Wakenya katika nyadhifa mbalimbali za ubalozi huko nje inaashiria kwamba hapakuwa na ukabila. Je, ilikuwa ni vipi wakati huo hili janga la ukabila kuweza kukabiliwa nalo, kwa sababu sasa ukabila umekithiri sana?
Ilikuwa KANU ilikuwa inachukia ukabila, ilikuwa ni lazima muonekane kama watu walikuwa wakasema kwa ofisi mzungumze kwa Kiswahili au Kiingereza. Ilikuwa tunatumia Kiswahili au Kiingereza. Na kama deputy wangu New York alikuwa Mtaita Mwabili Kisaka, na Peter Mburu Ichari ndio alikuwa deputy yangu Washington. Sasa ndio mimi nilikuwa na wacombine wawili. Wakati wa Kenya ilikuwa iko determined kuonekana kama watu wa kabila moja, watu wa nchi moja, watu wa nation, watu wa taifa moja. Kabila imeanza kuingia kama tunajitawala. Imeanza kuja polepole, hatukuchukua muda. Kufika 66 kabila ilikuwa imeshika. Ndio sasa ikawa ugomvi kati ya Jaramogi na Mzee Kenyatta. Sasa split, na kutoka hapo imetusumbua mpaka leo.
Na kwa sasa nchini Kenya kila kabila ina kiongozi wao. Wanasema Kalonzo Musyoka ni kiongozi wao, walio wanasema Musalia Mudavadi ni kiongozi wao, jamii ya Wakikuyu pia Rais Uhuru Kenyatta, jamii ya Wakalenjin naibu wa Rais William Ruto ni kiongozi wao wakati ule. Sasa kuna mtafaruku kidogo. Tukiangazia viongozi wa kabila mbalimbali, watu wanaona Waluhya kama kidogo tumegawanyika. Inawezekana Waluhya kuungana na kwa pamoja kusema kiongozi wetu ni huyu bila kuwa na wale ambao wanajitokeza ukisema kiongozi wao ni mwingine.
Ni vizuri kutafuta kiongozi, lakini awe kiongozi ambaye anakubaliwa na makabila mengine vile vile. Sisi hatutaki nini. Nilikuwa nikisema tu kutoka 63, ukiangalia jinsi tumekuwa tukipiga kura, ile mwaka wa kura ambayo walio wamepiga karibu upande mmoja ni safari moja tu, wakati Michael Wamalwa alikuwa presidential candidate. Yeye ndio kila tulipoteza tu huyu mtu mmoja huyu wa Nambale peke yake ndiye alikuwa. Walio wote walipigia upande ya Michael kwa kura. Lakini hata hivyo ukiona watu walio nini, ukiona jinsi waliopigwa kwa kila constituency, walikuwa wanapiga nini kwa vyama tu kufuatana jinsi wameamua. Shida hakuna, mimi sioni ya kwamba mimi si mmoja wapo wale watu ambao wanafikiri ati ni vizuri watu wa kabila moja kupigia upande mmoja wote. Mimi hata hiyo mimi sipendi.
Ni vizuri watu wapige kura jinsi wameamua.
Unapozungumza wewe ni kiongozi ambaye unaheshimu sana demokrasia na ambaye unaona kwamba ikiwa ni haki kufanya jambo utaendelea na kulifanya. Kwa wakati mmoja wewe ukisimama kura, jamaa zako vile vile walisimama kura, lakini hapakuwa na huo uelewano kwamba kama sasa utapata wazee wanawaita wanaambia hebu tuketi pamoja tumtoe kiongozi mmoja. Ilikuwaje ukasimama kura na vile vile jamaa zako wakasimama kura?
Walikuwa wakiniambia hata nini usiwe kwa KANU hapa, wazee wanakuja kusema hapa hakuna KANU, wewe nini, tunataka kupigia kura, wewe simama kwa KADU, hapa sisi ni KADU. Mimi nawaambia huko KADU, lakini mtaona mwisho tukipiga kura sasa KANU ndio mahali watu wengi wataenda upande wa KANU, watu wengi wako upande wa KANU na KANU itashinda. Kwa hivyo tangu siku hiyo ananiamini kama ile naambia inaweza kuwa inaonekana unpleasant, lakini yeye naamini na naambia ukweli. Ndio mwishowe baada ya miaka 6 ya UN walikuwa wanasema kuja sasa, wewe simama kwa tikiti yote unataka, tutakupeleka. Ndio warudi wakaniweka kwa bunge.
Na ulikuwa katibu mkuu wa chama cha KANU, nafasi ambayo ilikuwa yenye ushawishi mkubwa sana. Kukua katika nafasi hiyo wakati ule ilimaanisha nini? Ulikuwa na ushawishi na ilikuwa vipi hata wanasiasa wengine katika kutoa heshima yao kwa kiongozi ama naibu ama katibu mkuu wa chama cha KANU wakati ule?
Ilikuwa kwa kila sublocation kuna komiti ya KANU, alafu location committee, alafu division, constituency nini. Sasa mambo ilikuwa kama mnaamua, ilikuwa parallel tu kama serikali, ilikuwa kama mmeamua, mnaketi Nairobi kama national executive, mnaamua ya kwamba tunataka mambo iwe namna hiyo. Sasa ilikuwa mambo hiyo inaitwa kwa governing council. Sasa ilikuwa inaleta watu wa kila district, chairman anakuja na secretary yake na nini. Sasa inazungumzwa, inathibitishwa hapo. Sasa ikiamuliwa inaenda kwa kila constituency, inaenda mpaka ilikuwa parallel. Sasa badala ya kutumia machief, ilikuwa tu transfer of power kutoka kwa provincial administration kwa chama. Na chama kwa sababu ilikuwa kwa sababu President Moi vile vile aliunda committee ya discipline ya chama ya kuona ya kwamba watu wanafuata mtindo ya chama. Sasa hiyo ndio tulikuwa na marehemu Okike Amayo kama mwenyekiti, na hata members wa cabinet kama Dr. Mungai walikuwa member wa hiyo wakina nini. Kwa hivyo anachukua wale watu kutoka sehemu tofauti. Sasa hiyo ndio ilikuwa disciplinary committee ya KANU, na hiyo ndio ilikuwa inaweza kuita hata minister na kumhoji, hii mambo unafanya, hii unasema kama nani? Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa inaogopwa zaidi. Na hiyo committee, kadhaa mimi nilikuwa secretary general wa chama. Sasa mimi ndio nilikuwa secretary kwa hiyo committee, lakini mwenyekiti wetu ambaye watu walikuwa wanaogopa sana ni Okike Amayo. Sasa alikuwa ukiitwa na kuhoji tu kama uko kotini, na ukitoka hapa una shida. Hata ukiwa cabinet minister, ukiitwa kwa chama unawachana na mambo ya kuwa minister, unatoka huko demoralized. Sasa wakati President Moi aliona imeenda zaidi, ndio akageuza mtindo. Lakini niseme ilikuwa kama miaka mitatu minne hivi. It's a period throughout the life of KANU, because I was in KANU from 60 in England. Throughout the time I've been in KANU, it was a period. Hiyo period ya kila mtu alikuwa anaogopa.
Umekuwa mwandani wa karibu sana wa rais mstaafu Daniel Arap Moi. Mlikuwa wandani sana na ndiposa ukapata nafasi ambazo zilipata za uongozi katika nafasi mbalimbali. Je, uhusiano wako sasa uko vipi? Na pengine utugusie tu jinsi uhusiano wenu ulivyokuwa wakati ule ulipokuwa katika nyadhifa mbalimbali za uongozi.
No, nini President Moi amekuwa rafiki yangu kwa muda mrefu. Hata wakati yeye ni member, nilijua President Moi kupitia kwa marehemu Masinde Muliro. Walikuwa marafiki, watu waliingia kwa Legislative Council. Sasa kutoka huko tukajuana, na hata walipokuwa wakija Ulaya ilikuwa na spend most of the time na President Moi na marehemu Ngala. Hao watu hao walikuwa wanakaa kwa hoteli moja na Muliro alikuwa anakaa kwa hoteli nyingine. Kwa hiyo tukawa tu marafiki. Na kwa siasa, nilipoingia kwa siasa tukaendelea kuwa namna hiyo. Na President Moi alipata ya kwamba nini, akisema ati anataka tufanye kitu fulani namna hiyo, amenipa nini au nimepewa kazi au ameniappoint kufanya kitu, nilikuwa nafanya tu kama alivyotaka nifanye. Kwa hivyo akaona ikawa tukaendelea kuwa marafiki hata mpaka leo tuko marafiki wakubwa.
Ni kitu gani ambacho unajivunia sana kuwahi kuwafanyia watu ambao walikuchagua na ukaongoza kwa muda ambao ulipata kuweza kuwaongoza wakazi hasa wa magharibi ya Kenya?
Kama mbunge nafikiri kwa upande wa maendeleo, kwa upande wa harambee na kujaribu. Wakati mimi nilikuwa mbunge wa Lukari, tulikuwa hata na mpango ambao uli anticipate hii Constituency Development Fund. Tulikuwa tunafanya mpango kama kwa upande wa elimu, kama ni mtoto anatoka kwa nyumba ya mtoto amefanya vizuri na anatoka kwa nyumba ya family maskini. Tulikuwa na komiti yetu ya elimu ambayo tulikuwa tunafanya harambee gani aende form 1 mpaka form 4 akilipiwa. Tulifanya harambee ya kujenga madipu, tulifanya harambee ya kujenga shule, vile vitu ambavyo vinahusu nini, na tukafanya mpango ya kuanzisha ma cooperative.
Kuna tofauti gani kati ya wabunge wa enzi zile na wabunge wa sasa?
Kama kuna tofauti ambayo ninaona nikisikiliza jinsi wabunge wakati huo wakifanya kazi kwa bunge ni tofauti kwetu, kwa sababu kama kwetu zaidi ukisoma Hansard katikati ya 69 na 74, wajumbe wakati wetu nini, wakati ulikuwa mjumbe unasimama kuzungumza, ulikuwa kama motion imeletwa na mtu wa Central. Mtu hata second hiyo motion atakuwa Mjaluo au Mluya au mtu wa Pwani. Tulikuwa tunaifanya iwe national. Wakati unaenda kupeleka mjadala yako kwa bunge, unaenda unatafuta mtu ambaye amtoke naye upande mmoja aje akusaidie. Na ukisoma Hansard na ukiona jinsi walikuwa wakisema nini, mtu kama Rupia, mtu kama ya Jem, Dr. Muriuki na nini, wakina Seroney, akina Martin Shikuku, akina Peter Kibisu na nini, akina Juma Boy nini, alikuwa wa Mzande, alikuwa tu na kina Otieno nini, alikuwa tu wanazungumza mambo ya Kenya. Kitu ninaona ambayo mpaka hata leo ningependa kuapili kwa wajumbe wetu, wasio wanafikiria sana vitu ambavyo vinawahusu binafsi, kwa sababu ile mambo ambayo nikisikia ikitoka kwa bunge wakati huo ni mambo ya kuongeza mshahara, mambo ya nini. Mi sioni wakizungumza issues ambazo zinasumbua Kenya. Hiyo ndio tofauti moja naona kutoka wakati wetu, na nafikiri ukiwa na time ukisoma Hansard utaona ile kitu inasema. Hiyo ndio kitu kimoja kinanistajabisha.
Kuna pendekezo la kubadilisha katiba.
Je, kwa maoni yako ni vema katiba ibadilishwe au la? Kwa sababu kuna wale ambao bila shaka wanapinga kubadilishwa kwa katiba.
Mambo ya kubadilisha katiba in principle, na katiba ni lazima ibadilishwe. Ni ya kwamba kuona kama kuna wakati mmeacha ile muko nayo, kuna mahali mnaona kazi ingeendelea vizuri kuliko jinsi inaendelea, kwa sababu hiyo inataka irekebishwe. Kwa hivyo kubadilisha katiba ni kawaida kila mahali duniani. Kwa hivyo kitu inatakikana saa yote kuona kama mnachukua muda, ukiona kama kuna mahali katiba haifanyi vizuri, mnageuza, mnauliza raia mwataka tufanye namna gani? Because you have to consult with the public. Vizuri ya referendum is that we are getting opinion from all the voters.
Halafu kuna handshake ambao watu wanaizungumzia sana. Kuna baadhi ambao wanaikosoa, wanasema kwamba imeua upinzani na hivyo basi kuondoa wakosoaji wakuu wa serikali. Ikifanya makosa hakuna mtu ambaye pengine anaweza kosoa serikali. Kwa mtazamo wako, handshake unaiona vipi? Unaishabikia ama unaikosoa?
Handshake haijaua upinzani. Handshake ilifanya kitu kikubwa kwa sababu ilikuwa tunamalizana. Bila handshake hatuwezi kujua Kenya ingekuwa iko wapi sasa, kwa sababu ilikuwa imekuwa kama Kenya, watu wa Kenya ni maadui, kundi ya serikali na kundi ya upinzani. Hata Raila akaapishwa. Kwa hiyo mahali ilikuwa inaenda, tulikuwa tunaenda kuanguka ndani ya shimo. Ka handshake came as a golden opportunity, na ikafanya watu wakaketi wakafikiri, na watu sasa wameanza kudiscover jinsi wanavyoweza kufanya vitu pamoja.
Na mheshimiwa, tukimalizia, kauli zako za mwisho kuhusiana na jinsi serikali inavyoendesha shughuli zake, wananchi jinsi walivyo, tushauri tu wananchi na vile vile uweze kushauri serikali.
Viongozi wote, watu wanatuongoza, watu wanalinda nchi mahali kwa kila sehemu, kutoka assistant chief, kutoka kwa mkasa nyumbani mpaka kwa president, ya kwamba sasa tumeanza mwenendo mpya. President amefanya kitu ambacho inatakikana tuwe tumefanya kwa muda mrefu. We have now decided to fight corruption. President anaongoza kufight corruption. Tumuombee president, tuombee wale viongozi wake, tuongoze maofisa ambao wanalead hii vita. Sasa kitu kibaya sana namba moja Kenya ni ufisadi. Adui wetu namba moja ni ufisadi. Tukipigana tukimaliza ufisadi na tujifunze kufanyia kazi pamoja kama watu wa taifa moja, hatuna shida ingine itatushinda. Kitu cha pili tu ambacho ningetaka president tena target ni mambo ya kukopa pesa. Tuna adui wawili, corruption na kukopa. Corruption president ameitarget, tumsaidie tupigane na corruption, tumalize ufisadi, lakini tu control hiyo pesa tunakopa. Hizi pesa za China zimeanza zitatusumbua, tuanze kutafuta mahali ingine ambapo tunaweza kupata mkopo. Ya China imeanza kuwa mbaya, hawezi kuwa wanatukopesha pesa alafu anasema ati tusipolipa wachukue poti yetu ya Mombasa. Hiyo ni mbaya, ni mpango mbaya. Kwa hivyo maadui wawili ndio namaliza na hao, corruption number one, alafu control ile pesa nakopa. Ya mwisho kabisa, kila county sasa, kila county iwe na target kama wanavyofanya China. Kila county tufanye Kama sisi Trans Nzoia tupewe, nyinyi kazi yenu ni kuzalisha mahindi, zalisheni magunia namna hiyo. Tukipita hapo tunapewa bonus. Kama umegawanya hivyo na kucontrol hiyo, Kenya itaendelea mbele speed bila shida.
Shukran sana mheshimiwa kwa kuweza kutenga muda wako na kuweza kuzungumza nasi kwenye makala ya Wako Wapi. Wakenya wameridhika, wameweza kujua sasa uko wapi na unafanya nini. Na mtazamaji vile vile nasema asante sana kwa kuweza kutazama makala ya Wako Wapi. Na basi wikendi ijayo tutakuwa na mgeni mwingine. Jina langu ni Mary Kilobi Atwoli. Asante.